Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 4 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Tuliishia hapa wakati mfalme ndio anaingia sasa, anamtafuta gwinyo wake, au sio bana? Kila mtu inabidi ashuke chini atoe heshima kwa mfalme. Binti anashangaa tu, watu wanashuka chini wanaita Jona, Jona, yani mfalme. Kaingia mtaalamu mwenyewe. Sasa anaangalia huku na huku, anamuona binti na taratibu anaanza kumfuata. Anaposogea karibu anamwambia, nataka nihakikishe kama ulichokisema ni kweli. Nataka nikionje chakula mimi mwenyewe. Binti anashangaa, mbona hii sauti kama ya yule mpuuzi? Anapogeuka hivi anakuta ni mwenyewe. Kwanza anachama mdomo, yani huo ni mshangao. Ha? Anasema haiwezekani, huyu ndo Jona? Mfalme anasogea, anamwambia, inuka gwinyeo. Anasema nimeisha, kumbe kweli huyu ni Wigun. Anakumbuka yote alomfanyia, changa la macho, bonoka, kichwa, yani kamfanyia mfalme vituko vya kila rangi. Na kila alipoambiwa mimi ni mfalme alikuwa hataki kuamini. Akaishia kumtia mfalme konzi. Nimekwambia uinuke, kwamba hujanisikia au? Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Binti anasema baba, nisamee leo nakuacha na dedi leo mimi. Anacheki hivi, labda bora tu anichinjage, sijui anipige na mambao, nifage tu. Na mfalme anawaza kwamba yani wewe utaona moto, utatamani ungekufa leo. Binti anaishia kujichekesha tu. Haya basi, chakula kinawekwa mezani kwa ajili ya mfalme aweze kuonja. Mfalme anamwangalia Yeoni, Yeoni ndo anaishiwa power kabisa yani. Sasa mfalme anakiangalia chakula, anaona kipo simple tu. Anamuita binti, haya njoo uonje chakula. Mimi? Wewe ndio. Binti ana sita sita, wanamuonesha ishara kwamba nenda wewe. Unajua ni mfalme huyo, hutakiwi kubishana naye. Kwa binti inabidi asogee aonje chakula kabla mfalme ajala. Haya, anaanza kupakua, yeye anapiga mixer, lazima aonje kila kitu. Sasa yeye anaonja kwa pamoja, anaweka kila kitu alafu ndo anaonja. Sasa wakati anatafuna hivi, anakumbuka huyu mfalme anasifika kwa kuwa na mdomo ambao unajua kutambua radha, yani radha ya chakula, chakula kitamu anakijua vizuri sana. Kwa hiyo anaamini mfalme atasema ukweli kwamba chakula ni kizuri. Lakini mfalme naye anawaza kwamba usijipe moyo, kama chakula ni kibaya utaona moto. Sasa ni muda mfalme kuonja. Hey, wanakula hawa, wanapiga misosi kinoma yani, hata kama ndo kuigiza da. Haya bana. Sasa mfalme baada ya kuonja, hii bwana bwana, mikono inatetemeka, nywele zinasimama, utamu sio utamu. Yeye mwenyewe anawaza inawezekanaje chakula ikawa kitamu namna hii? Inawezekana vipi? Yaani anasema ninavyozidi kutafuna ndio inavyozidi kuwa tamu. Lakini ghafla anashtuka. Anasema hii chumvi. Anatulia kwanza aonje hii chumvi. Anahisi kuna kitu kwenye chumvi hajakielewa. Hii chumvi na udamvu udamvu wa kutosha. Sasa anapoionja hivi anamumunya. Oya, hey, sio poa. Yeye mwenyewe anashangaa inawezekanaje chumvi ikawa tamu? Yaani chumvi inakuwa tamu kivipi yani? Anamwangalia binti anamuuliza, umeweka vitu gani kwenye chumvi? Binti anasema kweli huyu mdomo wake ni wa tofauti. Amesikia kila ladha, sio kama mengine haya anasikia utamu tu, hata haelewi utamu gani. Sasa anamwambia kuna item nimeiweka inayoongeza ladha ya chakula. Sasa item ni Kiingereza, mfalme hajui Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo mfalme anamuuliza item? Binti anamwambia Na mfalme anasema sawa, kumbe ndo hivyo. Haya, sasa mfalme yeye haishii hapo. Yeye sio mnafiki mnafiki, anaendelea kupiga misosi, Anapiga misosi kweli kweli. Hao waliokuwa wanajifanya kwamba ni mbaya wanaanza kutamani kumeza mate. Mfalme yeye anapiga zake msosi mpaka anamaliza. Na baada ya kumaliza anaanza kutaja viungo ambavyo amevisikia kwenye hiki chakula. Yaani vitunguu, sijui viomija, yani vitu mbalimbali, alafu anasema hiki ndio chakula bora kwenye ufalme mzima. Binti akaona yes, nimepona, nimepona. Mfalme anaendelea anasema ni muda mrefu tokea mara ya mwisho nile chakula kitamu namna hii. Sasa anawauliza hao viongozi, kwa nini mmekiponda chakula kwamba ni kibaya? Binti anaanza kuenjoy. Hiki chakula kinakufurahisha wewe mfalme wetu unaoongoza nchi hii, lakini sisi wengine midomo yetu haiwezi kusikia ladha ya chakula. Binti anawaza, mnafiki mkubwa wewe, si ulikuwa unasema chakula changu sio kitamu wewe? Na wewe umenishangaza mara mbili siku ya leo. Yeoni anacheka tu, amepona. Sasa mfalme anakumbuka Yeoni alimwambia mimi ni shefu Yeonji, mimi ni mpishi Yeonji. Alafu nakumbuka ulisema wewe ni mpishi kutoka shefu. Shefu na mpishi ni kitu kimoja. Kwa huu uwezo wako nimeamini kweli wewe ni mpishi, lakini upishi ni kazi ya kiume. Inawezekanaje mwanamke ukawa mpishi mzuri hivi? Huyu vipi tena? Hii imeshageuka kuwa interview nini? Baba yangu anapenda sana kupika, Kwa hiyo kuona anavyopika, kuonja chakula chake, na mimi nikavutiwa kuwa mpishi. Ukavutiwa? Kwani ulishawahi kujutia maamuzi yako ya kuwa mpishi? Unajua kuvutiwa kunakuja na wito, na wito unakuja na magumu pia. Kwa mfano kuwa mfalme kuna faida zake na raha yake, lakini pia kuna challenge zake na pia kuna magumu yake. Hata mimi naona. Lakini mimi huwa najisikia vizuri zaidi watu wenye mdomo kama wako mfalme wakikipenda chakula changu na kukisifia. Jina lako nani? UNG mfalme. Na pia umri wako? Miaka 27. Nini? Wewe una miaka 27? Mbona unaonekana kama vile mdogo? Kwa hiyo una jiabi. Jiabi. Ah, unamaanisha mume? Hamna bana, mimi sijaolewa bado. Mungu wangu. Yaani una umri wote huo bado hujaolewa? Pole sana. Hamna, sio hivyo unavyofikiria. Mimi sio mtu wa hapa. Yaani huko nilikotoka, yani sio hivyo unavyofikiria mfalme. Kwa hiyo ina maana umetokea wapi? Sijui nimwambie ukweli au sijui. Ila hawezi wakaniamini hawa. Najua ni ngumu kuamini, lakini mimi nimetokea, watu wanatega masikio wasikie katokea wapi huyu. Na binti anasogea karibu kabisa na mfalme, anamwambia nimetokea miaka 500 ijayo. Sasa kila mtu anashangaa, huyu mpishi chizi nini huyu? Miaka 500 ijayo. Mfalme anasema hata mimi naona. Binti anawaza, ina maana ameniamini, sitautoa uhai wako siku ya leo. Ina maana unaniamini? Inasikitisha kuona hauna akili timamu, lakini leo uwezo wako umekuokoa. Binti akaona da, ina maana anafikiri mimi ni chizi. Lakini sawa, hata mimi mwenyewe siamini. Najua ni ngumu kuamini, lakini mimi nilikotoka hii nchi tunaita Korea. Sasa viongozi wanamwambia, we acha kumfokea mfalme. Sawa, najua wote hamniamini. Anawaza, jamani mimi sio chizi, huu ndio ukweli. Mfalme naye anamuonea huruma. Inatosha, njoo kae pembeni huku. Sasa binti anainuka, inabidi atoke mbele ya mfalme, lakini anawaza, hata kama mniamini, si mniache niondoke tu. Umesema chakula changu ni kitamu ufalme mzima, niache niondoke. Na baada ya kukaa anauliza, kwa hiyo si mtaniachia niende? Shh. Binti anabaki anawaza, kwa ananiachia niende au aniachie niende? Anataka nipeleke wapi? Katibu mkuu, ndio mfalme. Unaniachia niende? Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Huyo mpishi anatakiwa afungwe na apeleke jumba la kifalme siku ya kesho. Sawa mfalme. Huyu ananitania huyu, ina maana niachie niende. Sasa mfalme, tunafanyeje kuhusu mjukuu wa gavana? Na yeye pia tunambeba, kwa hiyo anzeni kumwandaa. Mzee anazuiliwa na mwanae kwamba baba tulia, huyu ni mfalme huyu, wakizingua wanakufa wote. Yeoni anawaza, ina maana anamchukua yule binti mdogo. Hii sio sawa kabisa hii. Lakini binti anakumbuka huyu ni mjukuu wa Hongongdal, na kwenye historia alivyochukuliwa huyu mjukuu ndio ulikuwa mwanzo wa tukio lililoitwa Gapshin. Basi mfalme anawaambia, haya wote mnaweza mkaenda, nimechoka mimi. Sasa hii kitu inaitwa Gapshin lilikuwa ni tukio ambalo mfalme alianza kuwaua viongozi ambao walikuwa anaamini walihusika kwenye kifo cha mama yake ambaye alikuwa ni malkia. Tutafahamu vizuri kuhusu hii kitu mbele ya safari, au sio bana? Sasa wanapotoka, binti anaongea kimoyomoyo, wanasema utapanda ulichovuna, ama kweli wahenga hawajawahi kukosea. Kwa haya unayoyafanya ndio maana mabaya yalikutokea. Yaani una roho mbaya kweli kweli. We mpuuzi, nifuate. Wanapotoka wanamwacha mfalme, lakini gavana pia amekataa kutoka. Kwa hiyo mfalme anamuuliza, kwa nini umebaki? Hivi haujisikii aibu kwa marehemu baba yako? Upanga unachomolewa, maneno hayo. Lakini mfalme anamwambia rudisha upanga. Sasa gavana anasema, badala ushughulike na mambo ya serikali, kazi yako ni kuwaza wanawake tu. Unawadharau watumishi wako, unawadharau watu wako. Hivi na maana huoni kama hiyo ndo sababu watumishi wako wanakudharau? Watu wako sasa hivi hawakupendi, hawataki kukutumikia kabisa. Embu rudia tena. Mfalme, nakuomba rudisha busara zako. Unatakiwa uwaadhibu watu wabaya na watu wote wanaotumia nguvu zako vibaya, na hiyo ndio njia pekee ya huu ufalme kuendelea kuwa na nguvu. Mfalme anachomoa upanga kwa hasira, anamnyoshia gavana, anamwambia hebu rudia tena. Mfalme, mfalme, kwa kuwa maisha ya mjukuu wako yako hatarini, ndio unajifanya kwamba una uchungu na hii nchi. Unafahamu nini kuhusu ninavyojisikia? Mfalme, basi chukua maisha yangu niwe mimi kwa niaba yake. Sasa unayasikia?
Maumivu ya kujua kwamba hakuna unachoweza kukifanya kuiokoa familia yako. Gavana kwanza akashtuka. Mfalme. Sasa gavana ameshashtuka kwamba hiki ni kisasi. Unajua mama yake na mfalme aliuawa na hawa wazee ndio walioshiriki kwenye yale mauaji, yani kuna namna walishiriki. Kwa hiyo mfalme anapita na mmoja baada ya mwingine, au sio bana? Walinzi, njoneni mumtoe mhalifu. Mhalifu huyu amekufuru mbele ya mfalme. Gavana anachukuliwa kama masiala yani. Walikuwa wanazungumzia misosi sio muda, sasa hivi mambo yameharibika tena. Da, tena mfalme anasema mpelekeni uhamishoni mbali kabisa, ni mpelekeni mbali huko ili akateseke kweli kweli, yani wanaita exile, yani unapelekwa kwenye visiwa huko mbali kwenye shida huko. Gavana haamini macho yake, lakini mtenda usahau, ila mtendwa huwa asahau. Umeona bana? Haya, tunarudi upande wa pili gerezani. Geumu anauliza, dada, una uhakika mfalme amekipenda chakula kweli? Maana sio kwa hizi pingu. Nimemsikia kabisa anasema ni chakula bora ufalme mzima. Sasa kwa nini amewachia wengine afu sisi tumefungwa gerezani? Mimi najuaje? Yaani natamani niangalie ndani ya ubongo ule mpuzi nione anawaza kitu gani. Usimtukane mfalme. Hata hivyo amesema kesho tunapelekwa jumba la kifalme. Hii ni mbaya. Mambo yanazidi kuwa mabaya tu. Unasemaje? Jumba la kifalme? Natakiwa nirudi kabla sijapelekwa. Sasa urudi wapi? Nilikotoka. Sasa unafikiri nirudi wapi? Sawa, sasa ulikotoka wapi? Geumwe, najua ni ngumu kuniamini, lakini mimi nimetokea miaka ya mbele kabisa huko, miaka ya mbele. Najisumbua tu. Sahau nilichokisema. Dada, mimi dada nakuamini, mimi dada, mimi nakuamini. Hata ile siku ya kwanza kukuona nilisikia harufu ambayo sijawahi kuisikia tokea kuzaliwa, na pia ulipika vitu ambavyo sijawahi kuviona. Kwa hiyo mimi nakuamini, eh? Kweli kabisa Geum. Sikia, nilikuwa Paris, nikapanda ndege kurudi Korea. Ukapanda ndege? Wewe nisikilize tu. Nilikuwa nimepanda ndege kwa ajili ya kurudi Korea. Kuna mpuzi akanimwagia kahawa. Nikaenda chooni nikafungua kitabu, ghafla nikapotea nikaja huku. Sasa Yeoni ndo anashtuka. Kitabu. Kile kitabu kilikuwa kama kitabu cha miujiza. Inawezekana ndo kimemrudisha huku zamani. Anaanza kujiuliza sasa kile kitabu kiko wapi? Kwenye begi. Anakumbuka kitabu kipo kwenye begi na begi liko mlimani pale kwenye korongo. Umeona? Begi langu. Geumwe. Nimekumbuka kitu cha muhimu sana. Ni kitu gani? Ni kitabu cha muhimu sana. Jina lake limeandikwa Mangluk. Lakini shida ni kwamba nilikipoteza. Manglukinalila. Natakiwa nikitafute kitabu, ndio njia pekee ya kurudi nyumbani. Unalikumbuka lile korongo nililokuambia unipeleke kule nyumbani kwako? Ndio, nilikipoteza kule. Sasa sijui nitafanyaje mimi jamani. Haya, wakiwa wanaendelea kuhangaika huku nje, mfalme ametoka kupunga upepo. Na akiwa hapa nje, anapogeuka hivi anashtuka. Samani mfalme. We, kwa nini sasa unaninyatia? Kuna baridi nje. Na kuomba uingie ndani. Songjae, ndiyo mfalme. Hapa tupo wenyewe tu, ongea kawaida. Hapana mfalme. Mfalme anamshtua, upo slow sana. Haya bana, hawa ni washikaji tokea zamani. Mfalme anataka waongee kawaida kishikaji, sio waongee kama vile yuko na mfalme, sababu ni rafiki yake. Kwa mambo ya ndio mfalme, hapana mfalme, hataki. Anataka waongee kishikaji. Basi wanaanza kupasha mchezo wao wa zamani, wanapigana na vipepeseo, feni ya zamani. Wanagusagusa kidogo kumbukumbu, wanakumbushia. Lakini mwisho mfalme anashinda. Sijui kama ameachiwa ashinde, maana ni mfalme. Na baada ya kupashapasha wanakaa chini ili wazungumze. Songjae, ndiyo mfalme. Ukiachana na huyu mpishi Yeonji na binti alikuwa naye, waachie wanawake wote mnaowakamata leo kwa ajili ya Chehong. Nini? Ina maana unamwachia mpaka mjukuu wa gavana hauondoki naye? Ndiyo. Maana atabakia kuwa mtumwa wa serikali baada ya babu yake kwenda uhamishoni. Mfalme, au labda Chehong inakukera? Hapana. Lakini mfalme anakumbuka maneno ya binti kwamba Chehong ni kisingizio tu. Mfalme Yuenwigun anapenda mademu tu, hicho ni kisingizio. Hata hivyo Chehong ni kisingizio tu cha kulipa kisasi cha mama yangu. Najua unafahamu hilo. Huyu binti amenipa sababu ya kumwadhibu babu yake, na hilo tu linanitosha. Lakini mfalme, kama ukiacha kufanya Chehong sasa hivi, Queen Dowager anaweza akakuhisi au akakushtukia kwamba unalipa kisasi cha mama yako. Hawezi akanihisi kwa jambo dogo kama hili. Lakini pia leo najisikia kuchoka sana. Haya, upande wa pili huku gerezani, wakiwa wamekaa wanashangaa mlango unafunguliwa na anayeingia ni yule mtoto wa gavana. Anawaambia msijali, nimekuja kutimiza ahadi yangu. Kwa kuwa mlifanikiwa kuandaa chakula kinachotakiwa na waachia huru.
Una uhakika kuhusu hilo? Binti ana hofu, maana hii ni kinyume na alivyosema mfalme. Lakini kweli wanawafungulia, wanawapa taa, chakula nini. Nendeni njia ni ile pale, mnaweza mkaenda. Wanasema haya, asante, anaoelewi elewi. Lakini kidogo hivi Yeoni anageuka. Anasema najua ni ngumu kuamini, lakini huyu mfalme katili ipo siku ataadhibiwa. Na baada ya kusema hivyo anashukuru tena, alafu hao mdogo mdogo wanaondoka. Mtaalamu anashangaa tu binti anavyojiamini, kuongea vitu kama hivyo ni uhaini huu. Haya, wakati huo mfalme anapata kahawa chumbani kwake, ghafla anagongewa. Mfalme, ni mimi katibu mkuu. Kuna shida gani? Wapishi waliokupikia wametoroka gerezani. Nini? Haya, upande wa pili kwa Yeoni na Geum. Yeoni anamuuliza Geum, kwani familia yako iko wapi? Mimi niko peke yangu. Nini? Baba yangu alikuwa ni mwanajeshi katika kambi inayoitwa Nevara, lakini alisingiziwa kesi na sijui kama ni mzima au amekufa. Na kuhusu mama yangu, kuna siku tulikuwa tunaelekea Anyang kumtafuta baba, lakini tukavamiwa na majangili njiani na wakamuua. Pole sana, kama ningejua nisingeuliza. Hamna, usiwe na wasiwasi. Kama usingeuliza usingejua. Geumu, sikia. Unataka twende wote? Twende wapi? Miaka 500 ijayo. Nataka twende wote nilikotoka. Unasema kweli? Naweza kweli kwenda na wewe? Niambie ndoto yako. Ndoto yangu? Unatamani kuwa nani? Maana kule ukifanya kazi kwa bidii unaweza kuwa yeyote unayetaka. Kama naweza kuwa yeyote ninayetaka, nataka niwe msaidizi wa mpishi mkuu wa kifalme. Sawa. Sasa kwa huu muda ambao bado niko hapa, nitautumia kukufundisha kupika. Dada, ufanye kweli usinigeuke tena baadaye. Au dada ulikuwa ni mpishi mkuu wa kifalme huko ulikotoka? Hamna, nilikuwa tu ni mpishi wa hoteli ya Michelin. Haya, ni wakati wa usiku na wametembea, hatimaye wamefika juu ya mlima kwenye korongo lile ambalo mkoba wake aliuacha hapa. Na baada ya kufika wanaanza kuutafuta ule mkoba. Umeona? Wanaanza kumulika na taa, lakini mkoba ulirukia pembeni kama unakumbuka, pembeni kidogo ya kilima. Na baada ya kutafuta upande huu kuona hamna kitu, anamwambia tutafute upande ule kule, labda kule ndio itakuwepo, maana ilipeperukia kule. Kwa hiyo wanasogea wanaanza kutafuta, lakini Geumu anaogopa maana hajazoea magorofa. Hizi sehemu ndefu ndefu hizi watu wa zamani walikuwa wanaziogopa sana. Lakini Yeoni yuko busy tu anatafuta. Sasa ghafla Geumu anaona kitu, anashtuka. Dada, ona kule. Nione nini? Umeuona mkoba? Geumu anashindwa kuongea, anaishia kusujudu tu. Sasa Yeoni anapoinuka anashtuka. Ni mfalme amefika bana. Sijui amejuaje kama binti huko hapa. Anafika na mdaka kimahaba. Mfalme amefika mapema kabisa na amekuja na ulinzi wa kutosha. Unajua binti anaangalia hivi, hey, yupo na kundi la kutosha. Sasa mfalme anajaribu kumtolea kwa uchafu kichwani, binti anaogopa. Lakini mfalme alikuwa anamtolea kwa uchafu kichwani tu, na binti anapoona ndo anashangaa, ala, kumbe sio kifo. Kidogo hapo anapumua, maana anamuogopa Yunwigun vibaya mno. Mfalme anasema, haya, nataka ujieleze. Naomba unisamehe, nimekuja tu kutafuta mkoba wangu nilioupoteza. Mkoba? Ndiyo, mkoba ulioruka baada ya wewe kuupiga mshale. Aha, kile. Kuna kitabu kinaitwa Mangluki ndani ya begi. Nadhani ndio kitabu kilichonirudisha miaka hii, miaka ya Joseon, kimeandikwa Mangluki. Ndio kisingizio chako. Najua ni ngumu kuamini, lakini sio kisingizio. Ni kweli nakihitaji kile kitabu mfalme. Ni cha muhimu sana kiasi kwamba umefanya uhaini kwa kutoroka gerezani usiku huu wa leo. Ndiyo, kile kitabu ni cha muhimu kama maisha yangu. Sasa mfalme akaangalia, pepesa pepesa macho hivi, akauona mkoba. Mkoba uko pale, kumbe muda wote anatafuta uko pale. Na mwisho anatoa amri mkoba uchukuliwe. Afande anaenda kuuchukua mkoba. Anashuka pale chini, anauchukua mkoba na anaurudisha kwa mfalme. Binti kuona hivi akafurahi, akajua nimeshapona hapa, narudi zangu tauni. Anamkabidhi mfalme. Binti anasema tunashukuru sana, asante. Huu ndio wenyewe? Ndio wenyewe, asante sana. Mfalme anautupa kwenye korongo huko. We mpuuzi mkubwa wewe, hauna tena sababu ya kutoroka. Kitu gani hiki unafanya? Tulia, mwache mfalme. Hebu muone huyu. Unanifokea tena mimi mfalme? Sasa binti anaona da, ise kudadeki da. Mfalme, nisamehe kwa kukufokea. Nitafanya lolote unalolitaka. Naomba tu unisaidie nipate mkoba wangu. Utafanya lolote ninalotaka? Ndiyo. Kamdomo mdomo mfalme amemaanisha bana. Hii.
Haya, kazi ipo. Kesho yake asubuhi na mapema safari inaanza kurudi kwenye jumba la kifalme. Wamefungwa kama wafungwa yani. Na Yeoni analalamika tu, huyu mfalme vipi, mbona mateso mengi ananiwenga tu mimi. Na Gemu anasema, mimi nilikuwa nimepanga siku nikienda jumba la kifalme niende kama msaidizi wa mpishi mkuu, lakini sasa inakuwaje tunaenda kama maadui wa mfalme? Yani anaogopa vibaya mno. Wewe usijali sawa, mimi nitakulinda kwa kila njia na kila uwezo nilionao. Kwa hiyo nataka ujiamini, kwa jasiri. Sawa, na mimi pia nitakulinda kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo wote tujiamini, tuwe majasiri. Wamekaa wanatiana moyo. Yeoni anasema nitafanya kila njia niipate Mangluki ili tuweze kuondoka mikononi mwa huyu katili. Wakati huku mfalme naye anaulizwa na rafiki yake, mfalme, kwa nini umeamua kumbeba huyu binti? Kwa sababu sitaki afe kifo cha amani. Hii ina maana mfalme anataka binti ateseke. Anapomwangalia binti hivi ana hasira naye, anataka kung'ata, anataka kuvunja ningekuwa na bunduki mimi ningekupiu moja ya kichwa mpaka ufe hapo hapo. Mfalme anamuonyesha kwamba na wewe pia ningekupu. Sijui anaelewa. Kazi kweli kweli. Wakati huo upande wa pili huku mke wa mfalme anapiga gayageum au nanga kwa Kiswahili, ala ya muziki. Anapiga, wengine wanacheza, na akiwa anapiga hivi anakumbuka kitu fulani hivi. Ilikuwa ni maongezi kati yake yeye na yule prince. Prince mlevi. Prince anasema nimesikia habari mbaya kuhusu jambo lililomkuta mfalme. Alikuwa ni assassin. Kwa bahati mfalme hakupoteza maisha. Ni nani aliyemtuma assassin? Na uhakika lazima ni mmoja wetu. Ina maana kuna mmoja wetu amefanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Basi Prince anainuka anasema inaonekana huyu mtu ameshindwa kusubiri. Japokuwa nimewaambia mara nyingi wasubiri wakati sahihi, na mtu yeyote anayeweka plani yetu hatarini lazima ashughulikiwe. Unataka nichunguze atakuwa ni nani? Hapana, tayari nimeshahisi atakuwa ni nani na nimeweka watu wanamfuatilia. Lakini wewe unatakiwa uwe makini zaidi. Ndiyo, mtukufu. Nataka umpokee mfalme vizuri kama kawaida. Uendelee kumchanganya asifuatilie mambo ya serikali na aendelee kuwachukia viongozi akijaribu kujua ukweli kuhusu kifo cha mama yake. Nataka uhakikishe analiwaza hilo tu. Nimekuelewa. Haya, hiyo ni mipango anapanga kwa ajili ya kumwangusha mfalme. Alafu pia Mokju, ndiyo mtukufu, nimesikia kwamba mfalme anarudi akiwa na binti kutoka kwa gavana. Lazima atakuwa ni mjukuu wa gavana. Sasa mke wa mfalme anajiandaa kuondoka, lakini prince anasema una uhakika? Na hizi zilikuwa ni kumbukumbu za mke wa mfalme. Sasa anaanza kupiga kwa spidi, sijui ndo hasira, mpaka wachezaji wanaanza kuchanganyikiwa. Maana spidi anayopiga hawezi kucheza, lakini anaipiga kweli kweli. Mpaka mwishoni nyuzi moja inakatika. Hii inaonyesha kama vile ana wasiwasi na jambo fulani. Haya, wote mnaweza mkaenda. Anawaruhusu wote waondoke, alafu anamuita mpambe wake Chuol. Na haraka haraka Chuol anafika. Anamuuliza bado muda kiasi gani mfalme kufika? Ndio kwanza ameanza safari, nadhani baada ya masaa 15 hadi 17. Nimeambiwa anakuja pamoja na mjukuu wa gavana, na nasikia huyu binti ni mrembo sana. Hakuna anaweza kufikia urembo wako mtukufu. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndo mwanamke pekee wa mfalme. Wewe subiri uone nitakavyomtesa huyu binti mpaka achanganyikiwe. Haya, upande wa pili huku binti anaamshwa na mawe. Toka hapa Gunyeo wewe, Gunyeo. Nyewe wapuzi, mnafanya kitu gani? Au mnataka niwaonyeshe nguvu alizonazo Gunyeo, eh? Lakini madogo anamzomea tu. Inabidi maaskari wawatoe, wawafukuze, maana natakiwa sujudu, mfalme anapita. Dada, upo salama kweli? Wewe achana nao tu, kwanza hao watoto wamenizidi miaka kama 500 hivi. Kwa hiyo wasamee tu. Sasa binti anaangalia hivi, watu wote wamesujudu. Anasema kila ninavyoangalia hii kweli ni Johnson. Inabidi tu nikubaliane na ukweli. Yaani ndo kabisa anaishiwa nguvu, yani anachoka. Sasa mfalme anasogea, binti anashtuka. Wanathubutu kushambulia kitu changu. Wanatakiwa wakamatwe waadhibiwe. Mfalme, unaposema kitu unamaanisha mimi? Ndiyo, kuanzia leo hutakiwi kuonana na mtu yoyote, kwenda sehemu yoyote au kuongea na yoyote bila ruhusa yangu, na hakuna ninachoweza kufanya. Kutoka mpishi, Gunyeo, na sasa hivi nimekuwa ni kitu cha mtu. Nimeishiwa maneno ya kusema. Ndiyo, wanasema jifanye bubu kwa miaka 3, kiziwi kwa miaka 3 na kipofu kwa miaka 3. Hiyo ndio sheria ya kuweza kuwa salama ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo naenda kuandalia makazi utakayoishi. Haya, safari inaendelea na hatimaye wanafika jumba la kifalme. Wanatangaza mfalme amefika. Binti anaangalia hivi, aamini kama masiala yani. Anajiuliza, na maana mimi nitatolewa kafara kama mjukuu wa gavana.
Ina maana kwenye historia mjukuu wa gavana alitolewa kafara. Sasa anajiuliza kwa sababu safari hii mjukuu wa gavana amebaki, amechukuliwa yeye. Kwa hiyo je, atachukua nafasi ya mjukuu wa gavana kutolewa kafara au atazuia tukio lile ambalo lilishatokea? Haya, baada ya kuingia ndani kama kawaida, anakuja kupokelewa na mke wake. Sio malkia, ni consort, lakini ni mke wa mfalme. Maana mfalme huyu hana malkia. Anaposhuka juu ya farasi anamwambia pole sana kwa kunisubiria. Na waifu wake anamkumbatia anamwambia ilibakia kidogo tu nigeuke vumbi nipulizwe na upepo nikiwa nakusubiria. Mfalme anasema nafurahi umekuja, kuna kitu nataka nikuonyeshe, hebu nifuate. Sasa anamleta kwa binti. Hey, Yeon anauliza huyu anafanya nini tena? Anasema usije hapa, usisogee. Lakini mfalme anataka waifu amuone binti. Huyu hapa, Gwinyeo. Eh? Gwinyeo? Ina maana umemleta hapa kama mhalifu? Ndiyo, ni mhalifu. Lakini kwa sababu ya kipaji chake siwezi kumuua. Waifu akacheki kipaji. Anasema nimeshangaa umekuja na mwanamke wewe mwenyewe, umemleta wewe mwenyewe. Mwanamke huyu ni mzimu. Yeon anamwangalia huyu mwanamke, anamfahamu vizuri kabisa kwenye historia. Ni mwanamke ambaye alimshika mfalme Yunigun kwenye kiganja cha mkono wake, yani alikuwa hasemi neno, hatendi neno. Sasa mke wa mfalme naye anajiuliza, kama huyu sio mjukuu wa gavana, huyu ni nani? Yeon naye anamuogopa huyu mke wa mfalme. Hey, anamfahamu. Anawaza anataka kunifanya nini huyu? Haya, sasa mke wa mfalme akajua labda mfalme anataka kumtumia huyu binti, umeona? Kwa anamwambia mfalme basi nitambeba nikamrembe ili akae vizuri kwa ajili ya kutumika. Maana hapo alipo ni mchafu, natakiwa aoge, avae vizuri, unajua? Hapana, hawezi kufanya hivyo. Eh? Huyu sio mwanamke wa hivyo. Ana kazi tofauti. Kwa hiyo ana kazi gani sasa? Yeon kila akimwangalia mke wa mfalme, hey, anaogopa, anahisi anaweza akauawa kwa kuangaliwa tu. Utafahamu tu muda sio mrefu. Sasa mfalme anapeleka mkono kwa binti, kwa Yeon, alafu anapeleka usoni. Umeona? Mke wake anaangalia tu, anaenda kushika kidevu. Binti anaambia usinishike, usinishike. Anaona, anatuona huyu. Usinishike hapa, anaona. Mke wako anaona bana. Lakini mfalme anasema sio muda utanishikilia na kuniomba niokoe maisha yako. Binti anasema hey, Mungu wangu ana maana gani? Anataka kunitesa au? Lakini mfalme anajua anachokimaanisha. Hey, ana maana yake special. Tutafahamu tu mbele ya safari, lakini episode ya 4 tunaishia hapa. Tunafika tamati katika episode ya 4. Tukutane tena katika episode ya 5. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.